Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Asante sana, nashukuru kwa kazi nzuri walioifanya wachezaji wetu.
Naona ulikuwa unamzongazonga Masau Bwire pale. Ni nini ulikuwa unamwambia pengine, ama ni nini ambacho ulikuwa unakihitaji kwa Masau Bwire?
Masau Bwire kauli zake ndio zilomponza, kwa sababu leo tulikuwa na mechi na timu yake Ruvu Shooting. Masau Bwire alisema kwamba leo yani atafanya kadri ya uwezo wake na atatupapasa. Yani kaweka 100 100. Kwa maana hiyo sasa Masau Bwire akashindwa kutupapasa, tumempapasa yeye.
Wanatuonea sisi tu.
Mimi nimemtafuta Masau Bwire atueleze ana kitu gani cha kutueleza baada ya sisi kumpapasa yeye, maana yeye alitaka kutupapasa sisi.
Wanatuonea sisi tu. Wanatuonea sisi hawa. Wanatuonea sisi tu.
Kwa hiyo nia na dhumuni nimemtafuta atueleze ile jeuri ya kusema anatupapasa sisi Yanga ambao ni mabingwa.
Sisi tumetufunga goli hapa. Wanatuonea sisi. Sio kwa nini?
Yani kaipata wapi atueleze?
Kwa hiyo pale kidogo amejitahidi kutoa maelezo mkaelewana.
Kakimbia.
Naona mko mnamshika kichwa, ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani akushikwa kichwa. Yaani na maana walikuwa wanamlazimisha aongee. Ile jeuri alipata wapi ya kutuambia sisi anatupapasa? Umeona sisi ndo wananchi. Wanaelewa kabisa kwamba wananchi sio timu ya yani sio timu ya kitoto kitoto.
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, mmekosa penalti moja, unazungumziaje mchezo wa timu yako?
So yani mchezo siku zote kuna matokeo, yani usitegemee tu muda wote ukawa unapata. Kuna unachokipata ndio riziki yako. Kwa hiyo sisi tuliandikiwa magoli mawili, ndio ushindi wetu kikubwa pointi 3, ndio tulichokuwa tunakihitaji.
Michael Sarpong baada ya kutokufunga kwa muda mrefu amewasaidia magoli mawili. Neno moja kwake.
Sisi tunawapongeza sio Mike Sarpong peke yake, tunawapongeza wachezaji wetu wote wako vizuri.
Alafu ndo kazi yake, alafu ndo kazi yake. Ndo kazi yake.
Bwana wewe kwanza mambo vipi?
Kama kawaida.
Mbona umevalia kama red alafu kuna shughuli ya kijani alafu kama wa kike?
Hapa Ruvu hawa wanatuona sana sisi hapa. Sisi wametufunga lakini wanaogopa, sio kwa nini?
Wewe ni Simba. Hebu niambie mchezo gani kwa mtani wako umeuona ukauenjoy zaidi siku ya leo?
Hawa michezo yote mizuri.
Wewe mtani kweli wewe?
Nakwambia, mchezo kila dawa mizuri. Wanapiga pesa sasa hivi, piga kisigino, Sarpong amefunga hivi, kapiga kichwa. Mimi ananikosha.
Neno moja kwa Masau.
Kwa Masau. Masau, mimi hapa ndo mnyonge wako. Huyu mwezi, kubali hilo.
Alafu tunawaambia sisi mabingwa mwaka huu, na kama hawataki watajua wenyewe waandamane. Sisi mwaka huu ni mabingwa.
Na tunachukua, hamna mtu kutuzuia.
Hakuna kutuzuia.
Tutapea paka.
Huyu mama alizimia siku moja baada ya Karinyo kushinda goli alizimia. Nilikuona pale. Hebu niambie leo ameshinda Michael Sarpong, amekosa penalti. Neno moja kwa timu yako.
Nani? Bahati mbaya tu timu imecheza vizuri na usituvuruge wewe.
Masau Bwire neno moja kwake pia.
Nani Masau Bwire? Yeye mwenyewe mwananchi. Yeye mwenyewe mwananchi.
Nakwambia ndugu mtangazaji, sasa hivi tunachukua ubingwa maisha yote.
Sawa na mafuta kukangia dagaa.
Yule ni mwananchi.
Mafuta akichemka yale, ukiweka dagaa wabichi soga anapiga kelele. Ndio Masau Bwire.
Alafu kamuuliza vizuri ukiwa peke yako.
Yani
muulize wewe vipi, atakwambia mimi mwananchi. Kama nakutania mfuate wewe mwandishi, kamuuliza peke yako. Mimi
Bana, vibe la wananchi ni kubwa sana, kila mtu anataka kuongea. Bana, mbona unaona una kadi ya njano hii ya nini?
Mimi nataka nimzawadie fadhaa yangu Masau Bwire kadi ya njano.
Kadi ya njano Masau Bwire kwamba kacheza vibaya.
Masau Bwire kwanza aliongea maneno shiti. Alijua anajua kucheza na sisi wananchi, anajua kama anajua kucheza na Simba. Wakati sisi tunapiga mpira, sio mpira ule sijui biriani, mpira biriani haupo Tanzania. Biriani hatuijui wa Tanzania. Biriani ipo Zanzibar kule, sisi tunapiga mpira muogo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunacheza mpira mzuri, ndio maana mpaka leo hii tunacheza mpira, tunaongoza ligi mpaka leo hii na ubingwa tunachukua.
Shukrani sana Mwamba.
Mimi nashukuru.
Mtangazaji, tunachukua ubingwa maisha yote.
Asante sana. Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.